Visanga.
Visanga Mitaani.
This is world.
This is world.
This is world. Kila mtu na mambo yake.
This is world.
Twende.
This is world.
Unaona keke. Segea Sukuma bini Yesu.
Aya.
Dakika anaita Sukuma bini Yesu.
Bini Yesu aje.
Sasa si aliokoka kaita. Akatoka kwa Sukuma bin Ongaro.
Ongaro digital, Ongaro digital.
Ongaro digital. Inaitwa Visanga Mitaani. Haipiti hapo.
Visanga Mitaani.
Visanga havipiti hapo. Kula kiboko, kula mangumi, kula mateke. Nani alikwambia?
Uko Bondo. Uko Bondo kwenyewe, Bondo.
Bondo.
Kulikuwa na kisanga over the weekend Jumamosi.
Yes. Aha.
Kisanga kule Bondo.
Mazishi.
Siku ya mazishi.
Ehe.
Sasa unajua kuna jamaa alikuwa amekufa kule Bondo na familia ikaketi chini ikapanga shughuli za mazishi.
Mhm. Mhm.
Wakaenda wakachukua mwili kutoka kwa mochari, wakaivalisha, wakaweka kwa jeneza pale, msafara kupeleka nyumbani, mapikipiki mbele, manini, magari ni mrefu.
Mhm. Suti. Mhm. Zinafuatana tu ti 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 ti.
Wakafikisha nyumbani. Sasa walifikisha Thursday, akalala Friday.
Ehe. Ehe.
Sasa Jumamosi waende wazike pale.
Ehe.
Sasa walipokuwa wanataka kwenda kuzika, kuna familia nyingine ikafika pale, ikasema tumetoka mochari kutafuta mtu wetu wa kunini, wa kuzika.
Mm. Mhm.
Mtu wetu pia alikuwa ameaga pale. Lakini sasa kwenda mochari, ikasemekana mmechukua, tumefuatilia tukapata nyinyi ndio mlichukua mwili wetu.
Mhm.
Wakasema kuja muangalie muone kama huu mwili ni wenu ama manake huyu ndugu yetu alikufa.
Manake huyu ni ndugu yetu bwana. Mm.
Wakaenda kuangalia yenyewe, wakajaribu kuangalia hiyo inaitwa dental formula. Dental formula.
Yaani vile meno imejipanga kwa mwili.
Sasa meno sasa mama anasema enyewe mzee wangu hakuingi na meno fulani mahali fulani, lakini huyu ako nayo yote. Hii sio, huyu sio mzee wangu.
Si yeye.
No, huyu sio Otieno. Huyu hapana. Wakasema wenyewe tumefanya mistake tukachukua sio Otieno.
Mm.
Lakini wakaambia hiyo familia, kabla mjaenda na mwili, tafadhali tupatie muda, nyinyi tokeni nje, sisi tufanye tambiko ndio muende na huu mwili turudishe mochari.
Unajua vile sisi tunafanya. Tupe tu dakika 15.
Sasa wakatoka wakachukua wanaume watatu kufanya tambiko, wanaume wazito.
Tambiko ikafanyika. Wanaume wazito. Wanaume mwenye amekula ako na misuli vizuri.
Wakasema kila mtu toka nje, wamama wote wakatoka, wakabaki wanaume watatu.
Nje. Ehe. Ehe.
Wakasema kijana,
Fungua mkono. Ambia mzee.
wakafunua kwanza jeneza, wakasema kijana,
Mzee.
mbona ulitubeba ujinga? Kijana,
Umetubeba maji ya kuosha mchele.
mbona ulitubeba ujinga? Kijana ametulia tu pale, akasema wewe usijifanye unalala. Wacha wapige huyo jamaa. Usijifanye, unajifanya unalala.
Anapiga maiti.
Hey, wacha watandike.
Ati mbona ulikubali tukakubeba?
Mbona tulikuja mochari? Mbona hukuona hii jeneza ni expensive useme kwetu tuwezi afford hii. Hii si jeneza yetu. Pap. Mbona uliona msafara ukitoka mochari umetulia tu.
Na ukanyamaza.
Kwenu mnaweza afford nini msafara? Pap. We, suti yenye umevaa hiyo kwenu inaweza patikana.
Jamaa ametulia tu.
Ametulia tu. We.
So wajamaa walikuwa wanatoa wanasema hiyo ni mademon.
Wanasema mbona hukukataa? Mbona hukukataa ati mimi si wenu?
Mm.
Wenye ulikuja hapo uliona hii nyumba. Kwani inaweza patikana nyumba kama hii?
Inaitwa Visanga Mitaani. Sasa Bondo, watu wanapiga maiti.
Walipiga maiti bwana.
Kisa ni maana.
Unajifanya umelala hapo. Unajifanya uongei, si ndio? Piga maiti na ukarejesha mochari bwana, wakatafuta.
Wanasema katika mila na desturi lazima wamtandike ndio waweze kurudisha huko kwa mochari.
Unajua mama wanalianga ukiita jina ya mwenye amekufa.
Mm.
Sasa wamelianga wakiita Otieno. Mbona ukatazi wewe sio Otieno?
Wewe ni Omos.
Umelala tu wewe.
Inaitwa Visanga Mitaani.
Bahati ya mutu ni ya mutu, maskini wa Mungu.
Visanga Mitaani.